Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba rais wa nchi hiyo Donald Trump ameishutumu na kuikosoa Ukraine baada ya rais wake Volodymyr Zelensky kusema kuwa lilikuwa jambo la kushangaza kwamba nchi yake haikualikwa kwenye mazungumzo ya amani huko Saudi Arabia ili kumaliza vita vya Ukraine. Trump alisema amekasirishwa na majibu ya Ukraine na kusema kwamba nchi hiyo ingeweza kufikia makubaliano kumaliza vita ambavyo vilianza kutokana na uvamizi kamili wa Urusi karibu miaka mitatu iliyopita. Maoni yake yalifuatia matamko ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi, Sergei Lavrov, ambaye alisema kwamba nchi yake haitakubali vikosi vya kulinda amani ya mataifa ya NATO nchini Ukraine chini ya makubaliano yoyote ya amani baada ya mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio huko Saudi Arabia. Urusi na Marekani zilisema kuwa zimekubaliana kutengeneza timu za kuanza mazungumzo ya kumaliza vita. Akizungumza na waandishi wa habari katika Mar-a-Lago, Trump aliulizwa nini ujumbe wake kwa Ukraine ambao wanaweza kujisikia wamedanganywa. Nasikia kuwa wamekasirika kwa kutokushiriki, ingawa wamekuwa na nafasi hiyo kwa miaka mitatu na hata kabla ya hapo. Nadhani nina nguvu za kumaliza vita hivi, alisema Donald Trump. Alipoulizwa kuhusu uwezekano wa nchi za Ulaya kutuma wanajeshi kwenda Ukraine, alisema iwapo wanataka kufanya hivyo ni sawa kabisa, niko tayari kuruhusu hilo. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.